Mara nyingi tumewafahamu Babu Tale pamoja na Sallam SK kama mameneja wa msanii Diamond Platnumz. Baadhi ya historia yao imekuwa ikijulikanika kwa wachache na hata sio historia ambayo wengi wamekuwa wakiifahamu kutokana na mazingira tu ya kwamba wamefahamu toka wamewaona wakifanya kazi pamoja na kuendelea na shughuli za kuendelea kusimamia mziki wa msanii Diamond pamoja na WCB kiujumla. Leo Sallam SK ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushare namna ambavyo Babu Tale aliwahi kumchukia yeye pasipokuwa na sababu yoyote, lakini sasa hivi ukiangalia ni watu ambao wanategemeana, yani kila mmoja anamuona mwenzie kama mkono wa kulia ambaye angeweza kumsaidia kwenye michongo mingine. Ameshare picha akiwa na Babu Tale wakiwa wawili wameposti wamesimama na kupendeza vizuri, kisha kuandika caption ambayo inasomeka, huyu jamaa alikuwa akinichukia mimi bila sababu, lakini sasa hivi ni mkono wangu wa kulia na mimi ni mkono wake wa kulia. To make a story short, yani kuifanya story iwe fupi. Alafu akamalizia akasema, life has no plan, just live it. Maisha hayana mipango, ishi tu au yaishi tu. Sasa ni posti ambayo imepata nafasi ya wengine wamecomment pale tofauti tofauti. Yuko shabiki mmoja alitania akasema, basi kama ni hivyo toeni ngoma. Mwingine akasema mbuyu imesimama kusimamisha msanii mwingine mwaka huu. Mwingine akaja akacomment akasema kamati ya roho mbaya, huku mwingine akasema bado konde sasa. Huyu mwingine akasema happy endings. Wakati mwingine akaja akacomment akasema top man. Huyu mwingine akaja akacomment akasema ulikuwa unamnyang'anya madem that's why, alafu akaweka emoji za kucheka. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo mashabiki ama watu ambao wamemfollow Sallam SK walizishare kwenye hiyo post ambayo Sallam SK aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunasubiri comment ya Babu Tale pamoja na post ya Babu Tale, nini ataandika kuhusiana na posti hiyo. Hii hapa ni Ayo TV Updates.